Niwe na rafiki wanyama wa Kokotoa.
Akili zaongoza mwili kufikiri na kuhisi, kuona na kutambua, kusikia, kuelewa.
Tujifunze pamoja.
Tatizo likitokea ni lazima kutatua. Ukiulizwa swali tafakari.
Bado sijamaliza.
Tumia ubongo, tumia ubongo. Bongo Kids, Bongo Kids, Bongo Kids, Bongo Kids. Tumia ubongo, tumia ubongo. Bongo Kids, Bongo Kids, Bongo Kids.
Sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu. Sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu. Namba hasi ni pungufu zaidi ya sifuri. Namba hasi ni pungufu zaidi ya hakuna. Sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu. Sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu. Namba hasi ni pungufu zaidi ya sifuri. Namba hasi ni pungufu zaidi ya hakuna.
Sifuri ni nini?
Hakuna kitu.
Sifuri ni nini?
Hakuna kitu.
Asa namba hasi ni nini? Namba hasi ni nini?
Pungufu. Pungufu zaidi ya sifuri.
Okay, sifuri ni nini?
Hakuna kitu.
Sifuri ni nini?
Hakuna kitu.
Asa namba hasi ni nini?
Pungufu zaidi ya sifuri.
Namba hasi ni nini? Sifuri ni nini?
Sasa unielewi nini?
Okay, sifuri ni nini? Asa namba hasi ni nini? Ni nini?
Nakwambia hakuna kitu. Yaani namba hasi ni pungufu zaidi ya sifuri.
Okay.
Unielewi nini?
Nimeelewa sasa. Ungesema mapema.
Sasa unielewi nini? Namba hasi ni pungufu zaidi ya sifuri. Namba hasi ni pungufu zaidi ya hakuna.
Toweni chandarua. Nizione hizo chandarua. Toweni chandarua. Tutatumia chandarua. Twende.
Mbu wanakuja, ni lazima kujiandaa. Tukijilinda hamna haja ya kuogopa. Mbu wanakuja, ni lazima kujiandaa. Tukijilinda hamna haja ya kuogopa. Mbu wanakuja, mbu wanakuja, mbu wanakuja, yeah. Mbu wanakuja, mbu wanakuja, mbu wanakuja, mbu.
Ye, jeshi la mbu linakuja. Nani asiyeona? Inabidi tujilinde usiku unapokuja. Wala usiogope, najua tutashinda. Tuwe pamoja, kazi kuifanya. Tuna kila kifaa tunachokihitaji. Aha, chandarua, wavu na dawa ya kupuliza. Tutazuia malaria kabla haijaanza na kulifukuzia mbali hilo jeshi la mbu.
Mbu wanakuja,
Pigeni kelele, nione vyandarua vyenu.
mbu wanakuja,
Pigeni kelele, nione vyandarua vyenu.
mbu wanakuja,
Pigeni kelele jama, nione vyandarua vyenu.
mbu wanakuja.
Hey, hey.
Wekeni vyandarua vyenu.
Lakini saa zingine mbu anaweza kufanikiwa akang'ata binadamu, akapata homa na kujisikia vibaya, akasikia joto au baridi kali, yani usiku mzima. Usinywe dawa yoyote, nenda hospitali, nenda ukapimwe, muone daktari. Yeye ndo anajua matibabu sahihi. Nenda hospitali ndugu yangu, nakusihi.
Mbu wanakuja,
Pigeni kelele, nione vyandarua vyenu.
mbu wanakuja,
Pigeni kelele, nione vyandarua vyenu.
mbu wanakuja,
Pigeni kelele jama, nione vyandarua vyenu.
mbu wanakuja, mbu, mbu wanakuja,
Hey, hey.
Jamani, tujilinde,
mbu wanakuja,
tulinde afya zetu.
mbu
Ukuaji. Ili nikuwe nifanye nini? Kula chakula mlo kamili. Mlo kamili ni kitu gani? Wanga, mafuta na vitamini. Usisahau na protini, maji salama na masafi. Kuwa makini na mazoezi, jali usafi na huo mwili. Ukipumzika lala pazuri. Ukuaji, ukuaji. Ukuaji, ukuaji. Ukuaji, ukuaji. Ukuaji, ukuaji.
Kisema wanga, hebu elewa na kwambia, mahindi, mtama, mihogo, hata miwa, wali, ugali na vingine nitakutajia. Hebu tega sikio kwa makini, we sikia. Unafikiri nini jamani? Kula protini, samaki, marage, nyama, kuku, mayai, vyote ni protini. Kula, unangoja nini? Kula hivyo vitu, kwa kweli ni protini. Mafuta, ufuta, nazi, korosho na karanga, we vitafune tu, mwilini vitajipanga. Vitamini, korosho, karoti na mchicha, machungwa, machenza, vyote ni uhakika. Wewe si unataka kukua? Asa ya kupasa kutambua, inabidi uzingatie, na huo ndo ukuaji. Tumeelewana eh? Ehe.
Ili nikuwe nifanye nini? Kula chakula mlo kamili. Mlo kamili ni kitu gani? Wanga, mafuta na vitamini. Usisahau na protini, maji salama na masafi. Kuwa makini na mazoezi, jali usafi na huo mwili. Ukipumzika lala pazuri. Ukuaji, ukuaji. Ukuaji, ukuaji. Ukuaji, ukuaji. Ukuaji, ukuaji.
Takwimu.
Takwimu.
Takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu. Wajua idadi tofauti ya mahitaji, wajua idadi tofauti ya mahitaji. Takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu. Wajua idadi tofauti ya mahitaji, wajua idadi tofauti ya mahitaji. Taongeza nia na wala hatutasita kutafuta na kupata. Oh, oh. Wote twawajua wala hakuna shaka, mahitaji kutimiza, tuishi kwa furaha, tucheze turuke na tuimbe, tucheze turuke na tuimbe. Takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu.
Nakwambia
Wajua idadi tofauti ya mahitaji, wajua idadi tofauti ya mahitaji.
takwimu. Takwimu ndio mipango.
Takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu. Wajua idadi tofauti ya mahitaji, wajua idadi tofauti ya mahitaji.
Sisi ni wamoja, ni viumbe wa dunia. Ni haki kuchagua kile unachokula. Tofauti sio kizingiti jamani, hamwelewi nini? Fikiri kwa makini, uwezo na vigezo. Takwimu ndiyo nyenzo. Wanafikiri bila takwimu mtapanga mambo vizuri. Takwimu ndio mipango yote.
Takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu. Wajua idadi tofauti ya mahitaji, wajua idadi tofauti ya mahitaji. Takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu.
Kweli. Takwimu.
Wajua idadi tofauti ya mahitaji, wajua idadi tofauti ya mahitaji.
Kweli. Sikiliza. Takwimu ni elimu, ni sahihi kukusanya data, kuzipata ni rahisi kuzipanga, kuwakilisha, kuelewesha, ufumbuzi kutafuta, ushindi ndio nia. Nini unacheka? Mbona unashangaa? Hakika ninakuambia, taarifa zikifika kila mmoja atajua tulichokosa, tunachotaka, tulichopata, utaelewa. Ndugu zangu, niwaeleze ni wapi tuwaelekea, mafanikio kuyapima, mipango kuipanga, tufike tusikawie kule tunapokwenda.
Takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu.
Takwimu mbona muhimu jamani?
Wajua idadi tofauti ya mahitaji, wajua idadi tofauti ya mahitaji. Takwimu ni muhimu, takwimu ni
Kina sehemu. Junior Jumbo anacheza sehemu ya kichwa. Mfano nitakupa haya maembe 9 ya hesabu na kwambia 3 ukichukua tunasemaje? Unajua umechukua 3 kati ya 9. Nini una 6? Hisabati ni lugha, lazima kuijua. Nini unashangaa? Jamani, hesabu raha.
Ukisema nusu ni 2 ya 4, ukisema nusu ni 3 ya 6, ukisema nusu ni 4 ya 8, yote ni sehemu ya kitu kizima. Elewa. Ukisema theluthi ni 1 ya 3, ukisema theluthi ni 3 ya 9, ukisema robo ni 1 ya 4, ukisema robo ni 2 ya 8. Elewa. Chekelea ha ha ha, cheza cheza ha ha ha, chekelea ha ha ha, sehemu isiyo rahisi, kiasi ni kubwa, asili ni ndogo, kiasi ni kubwa, asili ni ndogo. Elewa.
Jamani, mwaka huu mtaweza tu. Yaani hesabu za sehemu rahisi, yaani hizi hesabu ni rahisi. Ukisema nusu 1 ya 2 wafikiana na 2 ya 4. Neno wafikiana kwa Kiingereza wenzetu wanasema equivalent. Kwa nini? Yaani 1 ya 2 ni sawasawa kuna fungu moja la vitu viwili. Haya, chukua kimoja weka huku, kimoja weka huku. Sasa hiyo moja si ndio nusu? Ndio maana tunasema 1 ya 2 na 2 ya 4 kuna fungu moja la vitu vinne, lakini hilo fungu ukiligawanya katikati, viwili unaweka huku, viwili unaweka huku. Sasa unaona katika fungu moja kuna vitu viwili vilivyo sawa. Kwa hiyo sasa utaelewa kwa nini 1 ya 2 wafikiana na 2 ya 4. Yaani mwaka huu mtaweza, yaani mwaka huu hesabu hamshindwi. Hisabati jamani rahisi.
Usisahau wala kudharau, usisahau wala kudharau, sehemu rahisi kiasi ni ndogo, sehemu rahisi kiasi ni ndogo, asili ni kubwa.
Asanteni ase, hata mimi nawapenda sana ase. Haya. Amini usiamini, mimi Anko T nimezaliwa kufurahi. Kwa nini usiamini? Nacheza na jamii, napendwa na marafiki. Ukiuliza kwa nini, mimi sio mnafiki. Mimi niko makini, maisha ni muziki. Rapu zangu kamati ni mwendo wa pikipiki. Hebu shangilia, mbona kimya? Kwani vipi? Kila nikiimba watu sema Anko T. Ehe. Kila nikiimba wote sema Anko T. Hii ni siku yangu, siku ya kuzaliwa. Kwa Kiingereza tunaita birthday. Ni siku ya kuzaliwa. Nani anabisha? Nani anabisha?
Hamna anayebisha Ankoti.
Hebu sema Anko T. Ah. Ah. Watoto. Vipimo. Haya, twende. Vipimo, vipimo. Vipimo vya umbali. Vipimo vya upana, hata vile vya urefu. Vipimo, vipimo. Vipimo vya umbali. Vipimo vya upana, hata vile vya urefu. Vipimo vyatumika kutofautisha, kulinganisha. Tumia chochote kupima, unaogopa nini? Ili mradi mmekubaliana tatizo kutatua. Majani ya njegere, mbona yametumika? Eti unacheka. Nia yao ni kujua. Hatua za miguu wengine wanatumia. Urefu kutambua nyumba hadi nyumba. Vipimo viko vingi vya urefu nazungumzia. Jamani, narudia, vya urefu nazungumzia. Haya. Vipimo, vipimo. Vipimo vya umbali. Vipimo vya upana, hata vile vya urefu. Vipimo, vipimo. Vipimo vya umbali. Vipimo vya upana, hata vile vya urefu. Yaani unajua nini? Vipo vya upana, hata vile vya urefu. Miti na kamba waweza kutumia urefu, wanapima, jibu wanapata. Hamna kushangaa shangaa hapo. Haya, sikiliza.
Kwani tunajifunza vipimo kutumia majina kuyajua vidogo na vikubwa, sababu kuwasiliana lugha moja, kuongea popote utapoenda, vipimo utaelewa. Kuna milimita, sentimita, hata mita, bado vyaendelea, kilomita unaijua. Vipimo mbalimbali vidogo na vikubwa. Milimita ni kidogo, vitu vidogo hupimwa. Kilomita ni kubwa, hupimwa urefu mkubwa. Hamna kushangaa shangaa hapo. Vipimo, vipimo, vipimo vya umbali, vipimo vya upana, hata vile vya urefu. Vipimo, vipimo, vipimo vya umbali, vipimo vya upana, hata vile vya urefu.
Hisabati, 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 hisabati naipenda, hisabati, hisabati ni mikakati yetu, hisabati, nyumba yako imara, hisabati, hisabati, rasilimali zetu kugawana, hisabati.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati, kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Kuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu zidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe. Hesabu zinatibu, hasitaki papara. Fanya taratibu, ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa napocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.
Hisabati naipenda, hisabati, hisabati ni mikakati yetu, hisabati, nyumba yako imara, hisabati, hisabati, rasilimali zetu kugawana, hisabati. Jamani, Ubongo Kids imerudi. Koba, Kibena, Baraka, Kiduchu na Amani wanaendelea kutatua mambo mengi, kusaidiwa na rafiki wanyama wa Kokotoa.
Akili zaongoza mwili kufikiri na kuhisi, kuona na kutambua, kusikia, kuelewa.
Tujifunze pamoja.
Tatizo likitokea ni lazima kutatua. Ukiulizwa swali tafakari.
Bado